Hapa press conference Hyatt Regency, na mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anaongoza na kuweza kutupa yale yaliyokuwa ndani zaidi alikuwa ni kakangu hapa FID Q. Habari yako?
Habari yangu nzuri, ya kwako?
Salama yangu, kusalimia Kiingereza maana you are very good in English.
Ah, that's not what I'm here for though.
Ah.
Lakini hello.
Hello.
Okay.
In terms of jokes too.
Anaelewa, anaelewa.
Okay, my brother. By the way, mmefanya kitu kikubwa sana, hongereni sana.
Tunashukuru, tunashukuru. Vitu vikubwa ndo vitu pekee ambavyo tunaweza tukafanya kwa sasa kwa sababu kiukweli hatuna muda tena wa kupoteza. Demand imekuwa kubwa, watu wanahitaji vitu vya watu wa old school. Umeelewa vizuri, ni kama vitu vya old school vinarudi.
Okay.
Na hiyo inatokana na kwamba vipya vilivyopo kwa namna moja au nyingine vimeshindwa kukonga nyoyo kwa namna moja au nyingine kiasi cha kusababisha watu wasahau vile vilivyopita. Nafikiri ndio maana imetokea hiyo nafasi, lakini nachoweza kusema ni kwamba tofauti ya muziki ya zamani na sasa, ya zamani ilikuwa inarekodiwa, watu wanachukua muda sana kurekodi. Unakuta bendi kama OTTU Jazz Band inafanya mazoezi miezi 3 mpaka 6 kwenda kurekodi kibao kimoja tu studio, na huko studio akifika ilikuwa ni one take.
Okay.
Kwa hiyo mkiwa mnaimba kama bendi, mmoja akakosea, mnarudia session nzima mpaka mmoja apatie ikae sawa. Yes.
Kitu ambacho unaweza ukasema wasanii wa sasa hivi ambao wapo wanashindwa kurekebishana wenyewe kwa wenyewe.
Wasanii wa sasa hivi wengi wanaingia studio, wanakuta kuna beat pale, anachukua kalamu na karatasi, anaandika, anaimba hapo hapo au ana rap hapo hapo. Kwa hiyo kama ambavyo amerekodi haraka, nafikiri ndio maana inakuwa inatoka pia watu masikioni haraka kwamba unakutana na ngoma moja nzuri umependa, lakini baada ya wiki moja unakuwa unaona ah, hapana, nitafute nyingine, nitafute nyingine. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo nafikiri inakuwa inapelekea kwa sababu vimeandaliwa haraka. Ushauri wangu mimi wa chapchap kwa watu wa hivyo, sisemi kama sanaa unayofanya hiyo sio sahihi, ni sahihi kwa sababu mwisho wa siku ni sanaa na ndio kilichopatikana ndio hicho, na sanaa sio lazima ikamilike, sanaa sio lazima ikamilike. Ushauri wangu ni kama ambavyo wanachukua muda mrefu kwenye kutengeneza music video, sometimes music video wanatumia mpaka siku 3 4 kukamilisha, basi vivyo hivyo wanaweza wakatumia same energy kwenye kuandaa audio zao, nazo zikawa zimechukua muda wakapata kitu ambacho ni sahihi na solid.
Okay.
Yeah.
Tunategemea inaenda kufanyika show kubwa hapo Mlimani City kama mlivyoweza kutuambia.
Yeah. Yeah.
Pengine Watanzania waende wakaone ladha gani, mtakuja na ladha mpya au ni zile zile ambazo tumeweza kuziona zamani zilizokuwepo?
Watanzania wategemee ladha mpya, wategemee wanakuja wakongwe wa muziki kuja kuonyesha namna ambavyo show za burudani hadhara zinafanyika na wao kama fanani, lakini wao kama wachonga barabara. Kwa hiyo wana hashtag yao inaitwa wachonga, kwa maana wachonga road, wachonga barabara, kwamba wachonga barabara watu wengine ndio wakapita. Wanataka kuja kuonyesha namna ambavyo show zinafanyika, namna ambavyo sanaa inafanyika, lakini zaidi si sherehe tu ya kuonyesha hivyo, lakini namna ya kuibeba na kuiandika upya historia yetu, mageuzi yetu ambayo tuliyafanya na urithi ambao tumeachiwa na waasisi wa mziki huu ambao unaitwa kizazi kipya hivi sasa au Bongo Flava.
Self discipline ina umuhimu gani kwa msanii?
Self discipline ndio kila kitu na ndio maendeleo, kwa sababu inakusababisha unakuwa reliable. Watu wanakuwa wanakutarajia kwenye vitu vingi, wana uhakika na wewe kwamba mtu fulani ukimlipa atatokea kwenye show, mtu fulani ukimpa task fulani atakava vyema na atamalizana nao vyema. Kwa hiyo reliability inaletwa na self discipline kwanza. Kuna nitakupa mfano mdogo, kuna msanii anaitwa Mr Blue Baisa. Mr Blue yupo, alikuwepo, yupo na atakuwepo kwa sababu hata wakati tunaandaa hivi vitu kwanza tuliandaa kama photo session. Hizi picha zote zilipigwa siku moja.
Okay.
Mtu wa kwanza kufika eneo la kupiga picha ni Mr Blue.
Really?
Yes. Mr Blue. Leo pia hapa msanii wa kwanza kufika ni Mr Blue. So unaweza ukaeleza ukajua kwa nini huyu mtu kabakia. Umeelewa vizuri, ana self discipline, ana discipline ya muda, anazingatia anachokifanya na ana malengo maalum.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii wakongwe tuliweza kuwapoteza, waamini walipoteza maisha ikionekana katika matukio tofauti tofauti. Pengine hiyo siku ya nyinyi kwenye show yenu ya Men mmeiandaa, kutakuwa kuna kuenzi chochote?
Definitely, na ndio maana tukasema kama tutakuwa na kitengo cha kuweza kuwakumbuka waasisi ambao wengine bado wako hai, wengine wametangulia mbele ya haki.
Na katika kuwakumbuka tunamulikia mwanga sanaa zao na impact iliyoleta kwenye jamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wapo wengi ambao wamehusika. Hii game haijaanzishwa na kina sijui FID Q, Mwana FA, Jaffarai na wengineo, hao wote wamekuta watu wengine. Kwa hiyo wapo hao tutafanya recognition, lakini pia kuzingatia mustakabali. Lakini zaidi katika hii, kama nilivyokuambia, tuangalie katika sherehe tu na performance, tunaangalia katika mustakabali mzima wa kujenga the so called ecosystem ya entertainment industry ya Tanzania.
Chipukeezy tuwategemee kwenye hiyo show yenu, labda maybe kuja kusupport? Kuna vigezo na masharti vitazingatiwa?
Definitely barabara ilichongwa, wakatokea wa kuitumia, lakini barabara inapokuwa inachongwa kunakuwa kuna makorongo pembeni, watu wengine wanakuja wanarekebisha kidogo, au sio? Kuna vipukizi wengine ambao wamesaidia kurekebisha makorongo pembeni ambayo katika uchongoji wa ile barabara ambao pia watahusishwa. Yes.
Okay. Kwa tutegemee nao kama kina Mula tuweza kuona amefanya vizuri.
Mula kaja hapa kwa sababu ni msanii ambaye amepata bahati.
Okay.
Wasanii wengi wa Kongo wanapenda sanaa yake. Na tukasema ili kuwaburudisha hawa tuwaletee surprise ya kumweka Mula pale.
Okay.
Yes. Na hiyo ni kwa sababu sisi watu wa hip hop, watu na msemo wetu mmoja unasema kwamba when the roots of hip hop give love to the new, we become stronger.
Oh. That's good. I'm so happy. Mungu awabariki sana.
Pleasure is all.